Hello Tanzania, kwa majina naitwa Christina Mwagala, ni afisa habari wa klabu ya Manispaa ya Kinondoni KMC FC. Leo tumeanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu mwingine wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa, mchezo ambao utakwenda kucheza siku ya Alhamis ya Mei 12 katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Na katika mchezo huo KMC tutakuwa ni wenyeji, na hivyo tumetoka katika mechi iliyopita dhidi ya Azam ambao tumepoteza kwa magoli 2-1. Niseme tu kitu kimoja kwamba sasa hivi vijana wetu wana morale nzuri, na kama mnavyoona hapa wanafanya maandalizi kuhakikisha kabisa kwamba katika mchezo unaofuata tunahitaji kupata matokeo mazuri. Ukiangalia kwa sasa kumekuwa na upinzani mkubwa sana katika michezo ambayo hivi sasa imesalia. Pamoja na kwamba ligi ni ngumu na tangu tumeanza na ligi ngumu, lakini kwa sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda ligi ndio inazidi kuwa ngumu zaidi, kwa sababu kila timu unayokwenda kukutana nayo inakuwa imejiandaa. Hivyo nisisitize na niwaambie Watanzania na mashabiki wote ambao siku zote wamekuwa wakisupport KMC kwamba sasa tupo nafasi ya 11. Wasiwe na wasiwasi na wala hatuna sababu ya kukata tamaa na wala hatuna sababu ya kurudi nyuma na wala ya kuwa wanyonge. Badala yake tunapaswa kushikamana. Kumekuwa na maswali, watu wanauliza KMC inaenda wapi? Ninachowaambia ni kitu kimoja tu, KMC itakwenda sehemu nzuri, na nafasi tuliyokuwepo pale hatupo kwenye jela au hatupo kwenye mahakama kwamba tunaweza tu, hatutoki, na ule sio ugonjwa kwamba tunaumwa tunaweza tusipone. Hapana, tupo kwenye nafasi ambayo tuna uwezo mkubwa wa kutoka na tukamaliza katika nafasi nzuri. Kikubwa tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuwasapoti wachezaji, kulisapoti benchi la ufundi. Uzuri KMC tuna wachezaji bora na tuna wachezaji ambao kimsingi siku zote wamekuwa wakipambana kwa ajili ya manispaa yetu ya Kinondoni. Hivyo nizidi kusisitiza tushikamane katika michezo iliyobakia ili tufanye vizuri, na mwisho wa siku ligi itakapomalizika KMC tutamaliza katika nafasi nzuri ambayo kila shabiki na mpenzi wa timu ya KMC ataifurahia. Asanteni.